Bil ikhtisar shadid, kwa ufupi sana, ni kwamba tumekusanyika hapa ni kwa ajili ya tukio hili adhim na maridhawa, tukio la ndoa. Ndoa kwa mujibu wa nadharia ya sheria za Kiislamu huwa al-aqdu, ni mkataba maalum, mkataba ambao tatimu baina dhakarin wa untha, unafungwa na kutimilishwa kati ya mwanamke na mwanamume kwa malengo kwanza, al-istimtaa kulla wahidin min al-akhar, kila mmoja kustarehi na kupata utulivu kupitia mwingine. Lakini watabadul almanafi'i bainahuma, na kubadilishana manufaa kutoka kwa mwanaume kwenda kwa mwanamke na kutoka kwa mwanamke kwenda kwa mwanaume. Lakini hayo yote yanafanyika ni kwa mujibu wa sheria alizoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini tu'tabaru ala anna ziwaji hiya labinatil ula wa labinatil asasi fi bina'il usra almuslimatun as-sahiha. Inazingatiwa ndoa ndiyo foundation, ndiyo msingi, ndiyo tofali la kwanza linalowekwa kwa ajili ya kutengeneza familia iliyokuwa bora ya Kiislamu. Na familia bora ya Kiislamu haipatikani kwa mwanamume kutengeneza mahusiano na mwanaume mwenzake, wala familia bora haipatikani kwa mwanamke kusagana na mwanamke mwenzake, na wala familia bora haipatikani kwa binadamu kwenda kutembea na mnyama, wala familia bora haipatikani kwa mwanaume kwenda kubadili jinsia yake kutoka kwenye uume wake kwenda kwenye uke, au kwa mwanamke kubadili jinsia yake kutoka kwenye uke kwenda kwenye wanaume. Bali utaratibu wa kutengeneza familia ni natija ya mahusiano yanayotengenezwa kutokana na jinsia mbili tofauti, kati ya jinsia ya kike au jinsia ya kiume. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ametuchagulia sisi mfumo uliokuwa bora wa kuweza kutengeneza hiyo familia yenyewe, kwamba baada ya kutuumba hakuweza kumwachia Sayyiduna Adam peke yake tu aishi, halafu kwa kupitia yeye mwenyewe ndiyo wapatikane watoto, bali alimuumbia nani? Alimuumbia Hawa na akamuozesha, na kwa mahari aliyomuozesha ilikuwa ni kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kipindi gani? Kipindi ambacho Bwana Mtume Muhammad idh huwa fi nuraniyatil Muhammadiyya, akiwa katika jimbile la nuru kabla ya kuwa katika jimbile aljasmaniya ya maumbile tulionayo hivi sasa. Kwa hiyo ikawa ni mahari aliyomuoa nani? Aliyomuoa Bi Hawa. Na Qur'ani ikaja ikasema, uskun anta wa zawjukal janna wa kula ragadan minha haythu shi'tuma wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Si ndivyo? Tuishie hapa, uskun anta wa zawjukal janna. Hakusema anta wa mra'atakal janna, alisema anta wa zawjukal janna, kwamba wewe Sayyidina Adam, uskun, tulia, pata utulivu, ishi hapa, wa zawjuka, pamoja na mke wako. Hakusema mwanamke wako. Tumefahamiana vizuri? Akasema wewe na mke wako kaeni hapa peponi. Kwa nini alisema wewe na mke wako na hakusema wewe na mwanamke wako? Kuna tofauti kidogo. Alimwambia wewe na mke wako kwa sababu mke kwa sehemu ya kwanza, sehemu ya majukumu yake ni kuhakikisha anamfanya mume wake kuwa na utulivu. Mke anatengeneza mahusiano yake kwa kupitia sheria alizowekewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke ni yule anatambua mipaka yake na mihimili yake mbele ya mume wake. Mke ni yule anatambua mahitaji ya mume wake kwa wakati huu anahitaji nini. Tunafahamiana vizuri? Sasa ukiwa tu kwamba umeolewa halafu haujitambui, haujui nafasi yako, haujui heshima yako, haujui mahitaji ya mume wako ni nani, maana yake wewe utakuwa ni mwanamke wa fulani na utashindwa kupata ile heshima ya wewe kuitwa ni mke wa fulani. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, katika kumchambua mwanamke aliyekuwa bora alizungumza mambo yafuatayo. Akasema, idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha laysa laha jazaa'un illa aljanna. Mwanamke yeyote yule ambaye ameolewa na baada ya kuolewa akasimamisha swala tano, kwa maana akamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini umekuja mwezi mtukufu wa Ramadhani ukamkuta akiwa katika hali ya usafi, tahira, msafi, akaufunga vizuri, lakini akahifadhi tupu yake, kwa maana ile ala yake haitotumika isipokuwa kwa yule ambaye aliyetengeneza naye mahusiano yanayotambulika kisheria kwa mujibu wa taratibu alizofundisha Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam. Wa ataati zawjaha, na akamtii mume wake vizuri pindi anapokuwepo na anapokuwa hayupo. Basi mwanamke mwenye sifa hizi ngapi? Nne. Laisa laha jazaun illa aljanna, atakuwa hana malipo mengine yoyote isipokuwa ni nini? Isipokuwa ni pepo. Kwa hiyo Bi Hawa akapata sifa ya kuitwa mke wa Sayyiduna Adam alayhi salatu wassalam, na hakupata sifa ya kuitwa nani? Mwanamke. Akapata heshima nzito ya kuitwa mke kwa sababu yeye ilikuwa ni sehemu ya Sayyiduna Adam kupata utulivu. Mwanamke ukiwa waruwaru kwenye nyumba yako, mume anakosa nini? Ukiwa hautambui majukumu yako, mume anakosa nini? Ukiwa haujielewi, mume anakosa nini? Anakosa utulivu. Kwa hiyo kujielewa kwako wewe ndiko kutamfanya mwanamume aweze kufanyaje? Aweze kupata utulivu. Sasa heshima hii inatengenezwa na mambo mangapi? Mambo matatu. Jambo la kwanza ni sakina, utulivu. Jambo la pili ni mawada, upendo, na jambo la tatu ni nini? Arrahma, kupatikana ile rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ndoa yenu. Haya mambo mawili yakikosekana, ukikosekana utulivu, yakakosekana mapenzi, hii rehma haiwezi kuwepo. Na hata ikija inakuja katika mfumo mwingine ambao sisi tutahesabu kuwa ni rehma mbele ya macho yetu, lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna nini? Hakuna rehma. Zai, najua hapa mtajiuliza vipi yani. Leo tuna wimbi kubwa la kupachikiwa watoto ndani ya ndoa zetu ambao ni nje ya baba zao wa halali. Sisi tumeelewana hii lugha? Tuna wimbi kubwa la kupachikiwa watoto ambao wako nje ya baba zao wa halali. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu mihimili ya ndoa yao tayari imekwisha vunjwa, jambo ambalo limesababisha kukosekana utulivu, kukosekana upendo wa dhati, na hatimaye ile rehma ambayo ni watoto inakuwa hakuna. Tumefahamiana vizuri? Na haya yamethibitika kupitia Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwamba wadaraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihin fakhanatahuma. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga mfano kwa watu wawili ambao waliomkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye ni mwanamke wa Firauni pamoja na mwanamke wa nani? Mwanamke wa Nuhu pamoja na mwanamke wa nani? Wa Sayyiduna Lut alayhi salam. Hawa ni wanawake waliolewa na waaminio. Sayyiduna Nuh alikuwa ni nabiyullah, nabii wa Mwenyezi Mungu. Sayyiduna Lut na yeye alikuwa ni nabii wa nani? Wa Mwenyezi Mungu. Lakini wanawake zao kutokana na vitendo vya ukafiri walivyokuwa wakivifanya, vya mmong'onyoko wa maadili na kushindwa kuwatii waume zao, Qur'ani ikawatambua kama wanawake na haikuwatambua kama wake wa manabii. Sijui tunaelewana vizuri? Usulubu wa Qur'ani ukiufahamu mtamu Sheikh, unatia ladha kwamba haya kweli ni maneno ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hawa ni manabii walioa.
Lakini wanawake zao pindi walipotoka tu nje ya utaratibu alioweka Mwenyezi Mungu na kushindwa kuwa na twaa kwa waume zao, kilichotokea ni nini? Ile heshima ya kuitwa wake wa manabii ikaondoka na wakatambulika kwamba wao ni wanawake wa nani? Wa manabii. Tumefahamiana vizuri? Hal kadhalika wadaraba Allahu mathalan lilladhina amanu mra'ata Firauni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akapiga vile vile mfano kwa wale waliomuamini yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwanamke wa nani? Wa Firauni. Hakusema mke wa nani? Wa Firauni. Kwa sababu gani? Firauni alikuwa ni kafiri na huyu alikuwa ni nani? Muislamu, muaminio. Kwa hiyo ile heshima ikawa imefanyaje? Imeondoka. Kwa hiyo hata mume yawezekana ikawa ni sababu ya mke pia kukosa utulivu, kukosa upendo na hatimaye ile rahma ikakosekana. Kwani kuna wanawake wangapi wanajikita na ibada katika ndoa zao, lakini waume zao ndio wanatamba kwa kunywa mieleka. Au lugha haijaeleweka? Wale tuliotumia chloroquine mpo? Kwamba mke anasali, ana subira, ana uvumilivu, lakini mume wake ni mlevi wa kutupa, hana ibada, ana uwezo wa kuhudumia, lakini ni bakhili wa kufa mtu. Tumefahamiana? Wewe uko radhi asubuhi mwanaume anakwenda kwenye genge la mamantilia anakula, halafu nyumbani hajaacha pesa ya matumizi, anataka mke ndiyo amhudumie yeye. Yaani mke ndiyo akuhudumie wewe mwanaume washoka, umekamilika, hauumwi, una akili zako timamu. Tumefahamiana? Wapo. Kwa hiyo mfano wa wanaume hawa ni kama vile alivyokuwa Firauni pia. Kwa sababu gani? Mke wa Firauni alikuwa ni mwaminio, lakini Firauni akawa ni kafiri, anakwenda nje ya utaratibu alioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ile heshima ya kuitwa mume ikawa imeondoka, na huyu akabakia kuitwa kuwa ni mwanamke kwa sababu ya vitendo vya mume wake. Kwa hiyo mume pia unaweza ukaharibu sifa ya nani? Ukaharibu sifa kuwa mume, ukawa ni mwanaume lakini sifa ya mume ikawa imefanyaje? Haipo. Na ndio leo tumejazana. Tumeelewana vizuri? Leo tumejazana. Tulipokuwa tunaweka upande mmoja, mkawa mnaona raha. Sasa na mimi nikawa nawaingiza kwenye mfumo ili nibutue vizuri, tupige ile wanaita kombola tunawawia, kombola la nyuklia. Kwa hiyo unaweza ukawa kwenye ndoa lakini ukawa ni mwanaume tu na ukawa sio nani? Sio mume. Leo nakutana na mke wa mtu anakwenda Nazareti kuchukua biashara alfajiri, na we mwanaume umelala. Anakwenda kuchukua migebuka kibirizi, anakuacha wewe mwanaume umefanyaje? Umelala. Halafu unataka kuwa na sauti kwenye nyumba. Inawezekana? Huwezi ukawa na sauti kama haujamiliki tumbo lako. Tumeelewana vizuri? Kama hauna chakula cha tumbo yako, huwezi ukawa na sauti. Tazama hata yule ndugu ambaye amejaliwa upepo wa fedha na Mwenyezi Mungu, unavyomfata na kumuomba pesa, unakuwa ni mtu wa namna gani? Unakuwa dhalili au unakuwa katika hali ya uchangamfu? Unakuwa dhalili.
Sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema al-yadul ulya khairun min al-yadi as-sufla, mkono wenye kutoa ni bora zaidi kushinda ule mkono wenye kupokea. Sasa ukiridhika kwamba mke wako aende asubuhi akuache wewe kitandani, anakwenda kutafuta, madhara yake ni wewe unakosa sauti ya kufanyaje, ya kurekebisha, kwa sababu mfumo wa huduma ndani ya nyumba umetawaliwa na mwanamume. Unapougeuza umekhalifu maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Bi Hawa akapata heshima ya kuitwa mke wa Nabiullahi nani? Adam. Uskun anta wa zawjukal janna. Kwa maana nyingine, sifa ya kuitwa wewe mume na huyu ni mke, hiya sifatul mushtaraka baina zakarin wa unsa, ni sifa kwayo anashirikiana mwanamume aliyeoa na mwanamke aliyefanyaje, aliyeolewa, kwa vigezo maalum. Sasa jikague wewe mwanamke ambaye uliolewa na wewe mwanaume ambaye uliokwisha oa. Je, vigezo hivyo katika nyumba yako vipo? Unaheshimiwa kama mwanaume au unaheshimiwa kama mume? Na wewe mwanamke unaheshimiwa kama mwanamke au unaheshimiwa kama mke? Tunafahamiana vizuri? Lakini kwa nini tunayazungumza haya? Ni kwamba tunatakiwa tufahamu kwamba ndoa katika Uislamu ni ibada kubwa ambayo imekuja kutengeneza nusu nzima ya nini? Ya dini. Peke yake, ndoa peke yake inatengeneza nusu nzima ya nini? Ya dini. Ibada zingine ukizikusanya, kuna ibada ya sala, si ndivyo? Kuna ibada ya zaka, kuna ibada ya funga na kuna ibada ya nini? Ya hija. Hizi zote ukizikusanya hizi zinatengeneza nusu iliyofanyaje? Iliyobaki. Kwa nini ndoa peke yake inachukua nusu nzima ya dini? Ili usali inahitajika nini? Rasilimali watu. Tumeelewana vizuri eh? Ili utoe zaka inahitajika nini? Rasilimali watu. Ili ibada ya funga itekelezwe inahitajika nani? Inahitajika watu. Tumefahamiana vizuri eh? Ili ibada ya hija itekelezwe inahitajika nani? Inahitajika watu. Hawa watu wanatoka wapi? Watu wanatoka kupitia kwenye mfumo wa ibada ya ndoa, tena ndoa iliyofungwa kwa mujibu wa sheria za maamrisho ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falsafa yake ni nini? Ni kwamba idha saluhati ziwaj, ndoa ikikaa vizuri, saluhatil usra, na familia itakaa vizuri. Idha saluhati zawj, idha saluha zawj, mume akiwa vizuri, saluhati zauja, na mke atakuwa nini? Atakuwa vizuri. Mke na mume wakiwa vizuri, maana yake saluhatil usra, na watoto watapata malezi yaliyokuwa bora. Malezi kati ya baba na nani? Tofauti na watoto wengi tulionao leo, wanatambua uwepo wa mama zao katika kuhudumia na hawatambui uwepo wa baba zao katika kufanyaje? Katika kuhudumia. Kwa sababu mke ndiye anayeamka kwenda kutafuta na mwanaume anabaki amefanyaje? Amelala. Inapofika wakati wa kwenda shule, mtoto anamuomba pesa nani? Anamuomba mama, na amuombi nani? Amuombi baba. Nini kinachotokea? Ndio maana leo tunalalamika wanaume kwamba watoto wetu hawatujali, ni kwa sababu kuna kosa ulilifanya huku mwanzo. Anamthamini mama yake zaidi kushinda wewe, kwa sababu majukumu yako ulimwachia mke wako. Sio, tunaelewana vizuri?
Kwa hiyo wewe mwanaume ukijitambua, mke wako na yeye atajitambua. Mke akijitambua, watoto watapata malezi yaliyokuwa bora. Watoto wakipata malezi bora, maana yake tunakuja kutengeneza jamii ya watu bora. Kinyume chake ni nini? Idha fasadati zawj, mume akiharibika, fasadati zauja, na mke anafanyaje? Anaharibika. Na mke akiharibika tu, maana yake na watoto wanakuja kufanyaje? Wanakuja kuharibika. Sasa watoto wakiharibika, nini kinachotokea? Ndio unapata wezi, unapata majambazi, unapata mafisadi, unapata wala rushwa, unapata wasiokuwa na huruma kwa wazazi wao, unapata watu mafedhuli, unapata watu kazi yao ni kujenga chuki kwa wengine, unapata watu kazi yao ni kujenga husda kwa wengine, unapata watu kazi yao ni kuishi kwa fitina ndani ya jamii. Almuhimu, unapata watu wenye kuongoza kwa mmong'onyoko wa maadili. Unapata watu ambao wenyewe wanasema kwamba ili wapate riziki ya halali ni kwenda kuuza miili yao. Tunafahamiana vizuri? Kwa cheni yake inakuwa ni kubwa mno, lakini kosa ukiliangalia ni kwa baba na nani? Mume na mke. Sasa baba harusi umeoa, kun kasama wa hiya kal ardhi, kuwa kama mbingu na umfanye mke wako kama ardhi. Sifa ya mbingu ni kutoa mvua ya kati kwa kati isiyokuwa na mafuriko, mvua nyepesi, mvua laini, ili nini? Ardhi ikilimwa iweze kukubali na kuotesha kile kitakachopandwa. Hata jua likitoka liwe jua lepesi. Tumefahamiana vizuri eh? Sasa wewe ukiwa unatoa mvua yenye mafuriko au jua likawa ni kali mno, ulichopanda kitaungua. Tumefahamiana eh? Ulichopanda kitafanyaje? Kitaungua. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ittaqullaha fi nisa, mcheni sana Mwenyezi Mungu kwa wake zenu. Fa innakum qad akhastumuhunna biiznillah, ninyi mmewachukua mmewatenganisha na baba zao, mama zao, shangazi zao, dada zao, kaka zao, baba zao wadogo na kadhalika, si kwa ujanja wa mahari mlioitoa, bali ni kwa idhini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wastuhliltum furujahunna bismillah, mmehalalishiwa visu vyenu kuviingiza kwenye ala zao kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fala tadribuhunna, wala msiwafanyie aina yoyote ya ukatili wa kijinsia, iwe sawasawa katika njia ya kauli, maneno yako yawe ni mazuri, usitoe maneno ya kashfa wala matusi. Kuna wanaume kazi yao ni kuwatukana wake zao na kuwadhalilisha. Tumefahamiana vizuri kuwapiga wakiwa na imani kwamba ndiyo njia ya kuwafanya wao waweze kukaa sawasawa. Tumefahamiana vizuri. Kwa hiyo usimfanyie mke wako aina yoyote ya ukatili wa kijinsia. Kuna mtu anamtukana mke wake mpaka mtaa wa pili wanasikia. Kuna mtu anamtukana mke wake mbele ya watoto. Tumefahamiana, anavunja ile heshima. Kwa hiyo chukua hayo uyatekeleze. Kwa upande wa mwanamke, umeolewa, unakwenda kwa mtu ambaye usiomjua, basi hakikisha kwamba mwongozo wako ndani ya maisha yako ya ndoa usiwe ni mwongozo wa watu, uwe ni mwongozo wa Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeyote atakayekuja nje ya Mwenyezi Mungu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtu huyo hastahiki kuwa nani? Kuwa rafiki yako. Wala.